Napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali ya Jamhuri ya China ya watu wa China imetoa fursa kipekee kwa Tanzania ya kufungua soko la muhogo mkavu kutoka huku kwetu Tanzania ili kuwezesha wakulima na wafanyabiashara wa Tanzania kunufaika na fursa hiyo. Mwezi Mei mwaka huu 2018 ulisainiwa mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuruhusu bidhaa za muhogo mkavu kutoka Tanzania kuingia katika soko la China. Kufuatia hatua hiyo, mwezi huu wa Juni 2018, jumla ya tani 74 za muhogo mkavu kutoka Tanzania zimeingia nchini China kupitia bandari ya Qingdao iliyopo jimbo la Shandong. Tukio hili la kihistoria linafungua ukurasa mpya wa zao la muhogo kuwa miongoni mwa mazao ya biashara. Mheshimiwa Spika, kiasi cha muhogo kinachomudu kuingiza katika soko la China bado ni kidogo ukilinganishwa na mahitaji ambayo yanazidi tani 150,000 kwa mwaka. Nitoe wito kwa Watanzania wachangamkie fursa ya kilimo cha muhogo ambacho kimeonyesha kuwa na tija kubwa. Hali kadhalika nitoe rai kwa mamlaka zetu hususani vituo vya utafiti wa kilimo kuwawezesha wakulima kupata mbegu bora na mbinu za kisasa ili kuweza kuongeza uzalishaji na kuuza muhogo nchini China kwa faida kubwa sambamba na kukidhi mahitaji ya soko hilo. Kutokana na zao la muhogo kuonekana kuwa na matumizi mengi zaidi ya chakula, serikali inaendelea kuvutia uwekezaji wa viwanda vya kuchakata muhogo na kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?